Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika ya 4 ya kipindi hiki cha Kwaresma, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba kile ambacho kinatuweka huru ni neema za Mungu. Upendo wa Mungu unatujia ili tuweze kufanya mapenzi yake, na hivyo hivyo huu upendo wake ni kwa kila kiumbe alichokiumba, kwani Mungu akituumba alikuwa na mpango na sisi. Mpango haukuwa tuweze kukosa, lakini tuweze kupata neema za Mungu katika maisha yetu, tuweze kuwa watoto wake waaminifu, na hivyo hivyo yeye abaki kuwa Baba anayetupenda na anayependa kila mmoja wetu. Na kwa hivyo yeyote ambaye anafuata huu upendo atakuwa hai, hataweza kukaa ndani yake, na hivyo hivyo mapenzi ya Mungu yataweza kutimilika katika hiyo upendo. Watoto wa upendo basi ni katika ubatizo wetu ambao tumejaliwa tuweze kuacha giza, tutembee katika nuru ya Mungu, tuweze kuwa viumbe vipya katika neema za Mungu, kwani baada ya kukosa tulisafishwa na sakramenti ya ubatizo na neema za Mungu zikawa kamili katika maisha yetu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tumebakisha. Kile tumebakisha ni kuweza kuwa waaminifu, kuweza kuangalia madhaifu yetu, kuweza kuangalia ni wapi ambapo tumekosea Mungu na tuweze kumwomba toba, na hivyo tunabadilisha maisha yetu tupate kupata uzima wa milele. Basi leo tuombe ili Mungu aweze kutuhurumia. Hivyo hivyo tuweze kumwangalia huyu Yesu katika mti wa msalaba, kwani kupitia kwa mti wa msalaba tuliweza kupata wokovu wetu. Na hivyo hivyo wakati ambao tunamwangalia katika mti wa msalaba, anatubariki, anatusamehea, anatuponya, anatuongoza, anatuneemesha, anatupatanisha na yeye. Kwa Yesu Kristo katika hali ya imani kumwangalia na kumtazama ni hali ya utiifu. Basi ndugu zangu, tuweze kumwangalia Yesu, tuweze kumwomba toba. Hiki ni kipindi cha kuomba toba. Tuweze kumwomba asiangalie madhaifu yetu, lakini aweze kuunganika nasi katika huruma yake. Katika somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura 36 aya 14 hadi 16, 19 hadi 23. Na katika somo hili tunaona ni ufupisho wa historia ya wana wa Israeli, yale mambo ambayo Mungu aliyafanya. Na hivyo hivyo tunaona kwamba imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni jinsi hao wana wa Israeli walivyokosa. Mungu akawa karibu na wao, akawa anawaongoza, lakini hata hawakuweza kusikia manabii wake, hawakuweza kusikiza neno lake. Kwa hivyo wakanajisi ule uhusiano wana wa Israeli waliokuwa nao na Mungu. Na nini kifuata? Kilifuata ni adhabu. Wao mji wao ukaharibiwa, Yerusalemu ikavunjwa, na hivyo wakachukuliwa mateka, wengine wakauawa, na hivyo hivyo wakapelekwa utumwani. Kwa hivyo wakakosa kusikiza manabii wa Mungu, hivyo hivyo wakapata adhabu, wakaweza kuchukuliwa mateka. Na wakati ambao walienda kule, waliweza kuona makosa yao. Jambo la pili, waliweza kuona makosa yao na hivyo wakaanza kujuta. Na hapo ndio tunaona katika ule wimbo wa kitikio, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Zayuni. Katika mti iliyo katikati yake tulivindika vinumbi vyetu. Na hivi hivyo wakaendelea kusema kwamba wao waliona udhaifu wao, na hivyo wakaanza kumtamani huyu Mungu. Kwa hivyo wakaona makosa yale ambao waliweza kuyatenda. Na jambo la tatu, baada ya wao kuona makosa, jambo la tatu ni kwamba Mungu alijaa huruma, huruma ya Mungu na upendo wake ukadhihirika, na ndiposa huyu Mungu akawatumia huyu mfalme Koreshi wa Ujamini ambao tunamuita Cyrus, ambaye alikuwa wa Syria. Kwa hivyo yeye huyu mfalme Koreshi akaweza kuwapatia nafasi wana wa Israeli waweze kurudi kule walikotoka, ili waweze kuendeleza ama kupitia kwa huyu mfalme wana wa Israeli waweze kurudi kwao. Na hapa sasa ndio walikuwa wanaambiwa kwamba heri wangeweza kuimba zile nyimbo, kwa sababu alijaribiwa akasema itakuwaje waweze kuimba nyimbo za Yerusalemu katika nchi ambao ni ugeni, katika nchi ya ugeni. Watawezaje kuweza kumsifu huyu Mungu katika nchi ambao si yao? Kwa hivyo hapa ndio tunaona Mungu anawaidia kupitia kwa huyu mfalme, anaambia kwamba wataweza kurudi katika nchi yao. Mambo matatu ambayo ni muhimu. Wao kwanza wakakosa kuwa waaminifu, hivyo hivyo wakakumbuka makosa yao, na hivyo hivyo Mungu akaweza kuwakumbuka kupitia kwa huyu mfalme Koreshi. Na hivi hivi tunaona maisha yetu yanafanana na wana wa Israeli. Mungu ametupatia neno, lakini neno lake tumeiasi. Mungu ametupatia sakramenti, lakini sakramenti zake hatutaki. Mungu ametupatia uhusiano wake na sisi katika kanisa, lakini kanisa yenyewe tumekataa. Tumepatiwa maadili, lakini maadili yenyewe tumeyakataa. Nini kinafuata? Maasi, matendo mabaya, tabia ambazo sio nzuri katika ulimwengu, mambo ambayo mpendezi Mungu katika familia, uvunjaji wa ndoa, mambo mabaya ambayo yanatendeka katika ndoa. Lakini bado Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa huruma, anatujali. Mungu wetu amejaa upendo. Yeye anatukumbuka hata wakati ambao tumekosa dhambi. Lakini ni lini ambao tumekumbuka dhambi zetu? Lini ambao tumekumbuka madhaifu yetu? Mara ngapi wewe mwenyewe unaona yale mabaya ambayo Mungu amekujalia na ukajuta kwa dhati ndani ya moyo wako, ukaona hao madhaifu, alafu ukaomba Mungu msamaha? Kipindi ndicho hiki ambacho tumejaliwa na Mama Kanisa, tuombe msamaha na vile vile ataweza kutusamea dhambi zetu. Na somo letu la pili inatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 10. Na hili somo inaelezea kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu anatusamea dhambi zetu, na wakati ambao anatukomboa sio kwa nguvu zetu wenyewe, lakini kwa sababu yeye amejaa upendo na huruma. Sio matendo yetu yanayotupatia wokovu, sio nguvu zako zinazokufanya kuwe na familia jinsi ulivyo, sio uwezo wako unaokufanya kuwe na afya ya mwili na roho, sio nguvu zako za kuweza kuwa na cheo ulicho nacho, sio nguvu zako za kuweza kufika hapa kanisani, sio uwezo wako wa kuweza kupata yale yote mema ambayo uko nayo. Ni Mungu amekuneemesha katika maisha yako, ni Mungu amekubariki katika maisha haya yako. Na hivyo ule uhusiano ambao tuko nao na Mungu ni kwa sababu yeye ni mwenye upendo na ni mwenye rehema. Yeye anatupatia baraka zake, anatubariki katika maisha yetu. Lakini mara ngapi ambao tunaona Mungu wetu amejaa huruma na neema? Mara ngapi ambao kila mara unaanza kulalamikia Mungu katika maisha yako, katika familia, katika kazi zako? Mabaya yanakuja, alafu unaanza kutukana Mungu. Labda majaribu yanakuja, alafu unadhania kwamba Mungu amekusahau. Yale yote mema ambayo tuko nayo sio nguvu zetu, lakini rehema kutoka kwa Mungu. Yeye anatujali sisi kama watoto wake. Yeye yu pamoja nasi kwa sababu amekuja ili tuweze kupata maisha mapya ndani ya Kristo. Na hiyo ndio uzito ambao tunaupata katika kipindi hiki cha Kwaresma, ya kwamba tunajua angalia udhaifu wetu, tunajua kwamba sio nguvu zetu. Tunaona Mungu ambaye anatujali, Mungu ambaye anatembea na sisi, Mungu ambaye hako pamoja na sisi kila mara. Lakini ni mara ngapi wewe mwenyewe unadhania kwamba yote ni kwa nguvu zako? Sio kwa nguvu zako, lakini neema na baraka zinazotoka kwa Mungu ambazo zinakufanya ufike pale ambapo umefika. Na somo letu la Injili inatoka Mwinjili Yohane sura ya 3 aya 14 hadi 21. Na hili somo linaelezea huyu Nikodemo.
Ambaye tunamjua kwamba alikuwa Mfarisayo na alikuwa mtu wa ufasaha na alikuwa anapenda kumsikiza huyu Yesu. Na hivyo hivyo kuna mara kadhaa ambayo amekuja kwa Yesu usiku ili aweze kujua mengi. Lakini kuna jambo ambalo Yesu alimwambia. Yesu alimpatia mfano wa Musa katika Agano la Kale. Wana wa Israeli walikuwa na mioyo migumu, walikuwa wamesahau mema ambayo Mungu aliwatendea. Kwa hivyo wakaanza kumlalamikia Mungu na Musa. Na hivyo Mungu wakati ule wakapatia nyoka wengi wakaja wa moto, na wao watu wengi wakiumwa na nyoka wakati ule wakafa wengi. Lakini wakakumbuka kwamba kuna Mungu ambaye ni mwaminifu, kuna Mungu ambaye amewatendea makubwa, ndiposa wakamwomba huyu Musa aweze kuwaombea msamaha kutoka kwa Mungu. Naye Mungu akamwambia kwamba atengeneze nyoka wa shaba ambao waliweza kumtundika mtini, na yeyote ambaye alikuwa anamwangalia pale mtini kwa kutazama alikuwa anaponywa baada ya kuumwa na hawa nyoka wa moto. Kile kilikuwa kinawaponya si huyo nyoka ambaye alikuwa pale, lakini ni imani ambayo alikuwa nayo kwa Mungu. Kwa hivyo kwa njia ya hii nyoka wa shaba, Mungu akawafundisha wana wa Israeli kumtumainia yeye na kumwamini kila mara. Na hapo hapo ndio tunaona hili linaunganika na vile Yesu anasema kwamba hayana budi mwana wa mtu kuweza kuinuliwa pale msalabani, kutundikwa pale kwa ajili ya makosa yetu, na kila mtu amwaminie atakuwa na uzima wa milele katika yeye. Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kimetuletea maisha mapya, kimetuletea uponyaji, kimetuletea baraka, kimetuletea msamaha. Yesu Kristo wakati ambao alitundikwa msalabani, mimi na wewe tumekuwa na maisha mapya. Tunamuona akiwa karibu na sisi, na kila mara tunapomtazama huyu Yesu katika msalaba, katika ule wokovu ambao alituletea, wote tunaponya. Na kwa nini tunatazama pale? Kwa sababu tunajua kupitia kwa mti wa msalaba ndio tumepata wokovu. Ndugu zangu, hakuna mwingine ambao wa kumtazama ila Yesu peke yake. Na wakati ambao tunamkimbilia huyu Yesu ambaye kwa kuinuliwa kwake pale msalabani aliweza kutuletea uponyaji na aliweza kutuletea maisha mapya katika utukufu, Kila mmoja wetu tunayemkimbilia huyu Yesu anatuponya. Basi ndugu zangu, ni mara ngapi ambao unamtazama Yesu katika mateso yako? Ni mara ngapi ambao unaenda kwa Yesu wa Ekaristi unamtolea maisha yako? Unaenda kusali katika Adoration Chapel, alafu unatolea Mungu familia yako, unamtazama akiwa pale, unampatia shida zako, unampatia mahangaiko yako, unampatia yale magumu ambayo unayapitia katika maisha. Mara nyingi tunabaki tukilalamika tu, lakini baada ya kulalamika tuchukue hatua, na ile hatua tunaambiwa leo ni kwamba tumtazame Yesu katika mti wa msalaba, mtazame Yesu katika Ekaristi, mtazame Yesu katika kuabudu, mtazama Yesu katika neno, na hivyo hivyo ataweza kukubariki, ataweza kukuponya, na hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kukudhuru. Na hivyo hivyo tukumbuke ya kwamba yeye amekuwa pale juu ili atuangaze katika maisha yetu. Tumesoma katika Injili ya kwamba hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ni ukweli, wengi wetu tunapenda giza kuliko nuru. Wengi wetu tunapenda mambo ya huyu shetani kuliko mambo ya Mungu. Wengi wetu ni kwamba wanapenda mambo yale ambayo sio ya kimungu, alafu tunakukimbizana na yale ya ibilisi, tunaiba, vile vile tunaua, vile vile tunaenda kwa waganga, vile hivyo tunashindwa kupokea sakramenti, tunashindwa kutubu. Kuna mengi mabaya ambayo tunayatenda ambayo yanafananishwa na giza, lakini tunaambiwa ujio wa Yesu Kristo na kifo chake pale msalabani kimetuletea nuru katika maisha yetu. Ndugu zangu, tutembee katika mwanga. Usikubali kutembea katika giza. Usikubali utawaliwe na huyu ibilisi, utawaliwe na tamaa mbaya, utawaliwe na chuki, utawaliwe na tamaa, utawaliwe na mauaji.
Utawaliwe na tabia ambazo sio za kimungu, lakini ruhusu mwanga wa Kristo ukumulikie katika maisha yako, ukumulikie katika familia, ukumulikie katika ndoa, na hapo ndio utaweza kupata matunda mema na kipindi hiki cha Kwaresma. Basi ndugu zangu, leo tumuombe Mungu ili tutembee katika mwanga wake. Ametupatia uhuru wa kweli, amekuja kwetu ndio tuweze kumtambua kwamba ndani ya upendo wake ndio kuna wokovu. Tumtazame kila mara, tujue kwamba amejaa huruma na neema. Tukimwomba msamaha ataweza kutuangalia. Tusiangalie madhaifu yetu, lakini tujue kwamba tukifanya mabaya tutapata adhabu, na adhabu ni kifo. Hatujaumbwa kwa ajili ya mauti, tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuombeane basi kipindi hiki cha Kwaresma ili neema za Mungu ziweze kutosha, tubadilishe maisha yetu na tumfuate kila mara. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Mungu Baba wa milele, umetujalia neema zako katika maisha yetu tuweze kujua kukupenda na kutumikia. Tupatie baraka zako kila mara, tukufuate, tukutambue wewe, na wakati ambao tuko na shida tukuangalie katika shida zetu, katika masaibu yetu na katika matatizo yetu. Natomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, to comment, to share, ndio tuweze kukuza channel hii yetu ya LIVINGWORD HOMILIES. Nawatakia Dominika njema.